Breez Online TV, the world comes to you.
Tumewasihi sana wananchi juu ya umuhimu wa kutokujenga mabondeni. Inapotokea madhara ya mvua, wananchi wa mabondeni wanaiita serikali. Tumewasihi sana wananchi kutokujenga kwenye maeneo oevu. Inapotokea mvua, wananchi wanaita serikali. Tumewasihi sana wananchi kuhakikisha kwamba hawajazi taka kwenye mito yetu na mifereji yetu, lakini mvua inapotokea, mitaro inapofurika, wananchi wanaita serikali. Tumewasihi sana wananchi wasichimbe mchanga kwenye mito, lakini mvua inapotokea, madaraja yakiondoka, wananchi wanaita serikali. Tumezidi kuwasihi sana wananchi kujenga kwa kufuata utaratibu wa mpango miji. Tumezidi zaidi kuwasihi wananchi kuhakikisha kwamba wanajenga lakini wakiwa wanajua umuhimu wa kuwa na sewage system. Matokeo yake wengi wanajenga sehemu ambazo mvua ikitokea kama hivi ndio chemba zinaanza kufunguliwa. Pamoja na jitihada ambazo serikali inaendelea nazo, lakini wasihi tena wananchi umuhimu wa kufanya usafi, wa kutokuchimba kwenye mito, wa kutokutupa taka kwenye njia zilizoandaliwa kwa ajili ya kusafirisha maji. Ni njia mojawapo ya kuepukana na mafuriko na mikwamo kwenye baadhi ya maeneo tunayoona hivi leo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Lakini endelee kuwaomba tu, mvua zitaendelea kunyesha zaidi, na kwa sababu mji wetu tuko chini zaidi ya sentimita 22 kutoka usawa wa bahari, bahari iko juu, sisi tuko chini. Kwa ni vyema tukajua umuhimu wa kuzingatia haya maumbile ya jiji letu ili tuweze kuepukana na swala zima la kuteseka na mafuriko, nyumba zetu kubomolewa na maji, kuleta adha katika njia za kupita, watembea kwa miguu, barabara kwa ajili ya magari, lakini mbaya zaidi tusiondokewe na ndugu zetu tunaowapenda kutokana tu na jambo linalotokana na baraka ambazo ni mvua. Nawapa pole wote ambao wamepata changamoto katika kipindi hiki, lakini kwa mujibu wa watabiri wa hali ya hewa mvua itaendelea kunyesha na Ijumaa itakuwa kubwa zaidi. Kwa ni vyema wananchi wa jiji la Dar es Salaam tukaendelea kujihadhari na kuchukua hatua mapema iwezekanavyo. Kwenye upande wa serikali, mpango wetu uko pale pale kuhakikisha kwamba mito yetu inajengwa ili kuhakikisha tunaondoa kabisa adha kubwa na kusafirisha maji kwenda baharini. Kama mnavyofahamu ya kwamba tayari uko mpango wa ujenzi wa mto Ng'ombe, tayari iko mipango ya mito mingine zaidi ya kilomita 19 kwa upande wa Ilala, na kwa ndugu zetu wa Temeke pia iko mito mingine. Hii yote kuhakikisha kwamba tunawezesha yale maji yote yanayotoka kwenye baadhi ya milima, hasa mlima wa Kisarawe, kupita katika mto wetu mrefu kuliko mito yote ya Msimbazi, yanaenda moja kwa moja baharini na kuweza kupunguza adha kubwa. Namna nyingine ya kututia moyo na kutunga mkono ni kushirikiana tu na kuhakikisha kwamba mito hii haijai taka. Nisingefurahi zaidi kuona mito yetu imejengwa alafu watu ndio wanafanya sehemu ya kwenda kutupa taka na kujaza uchafu na mwisho wa siku kuleta adha kubwa ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Nimeona nianze na hii lasi kwa sababu hii nayo ni moja ya habari ambayo inaumiza vichwa vya Watanzania wengi, lakini pia ni sehemu ya kuwapa tahadhari kwa hali tunayokwenda nayo, kwa sababu mvua itaendelea kunyesha na tunakumbuka mwezi wa 12 mpaka mwezi wa pili hatukupata mvua kubwa sana. Sasa isije ikaonekana au ikawezekana kwamba mvua hii ikaja kuwa kubwa zaidi kuliko ile tuliokuwa tunaitegemea. Kwa ni muhimu wananchi wetu muendelee kuchukua tahadhari, na ndugu zetu wa TANROADS pamoja na TARURA kuendelea kuzibua ile mitaro na mito yetu ili kuhakikisha kwamba maji yanapita kiurahisi. Sisi mfumo wetu tungejenga vizuri, tukiacha kuchimba mchanga kwenye mito yetu, tukahakikisha ya kwamba hakuna watu wanaoenda kuziba njia za maji na kuweka majumba yao kwa kujaza vifusi ili mradi apate fursa ya kujenga nyumba yake. Ninao uhakika kwamba madhara tunayopata haya yangekuwa madogo zaidi. Na sisi tulioko kwenye ngazi ya mtaa, nazidi kuwasihi wananchi waendelee kutumia fursa hii ya kujiandikisha. Ni muhimu sana.
Usipojiandikisha leo unapoteza haki yako ya msingi ya kumpata mwenyekiti wako wa mtaa na wajumbe wale wanne. Unapopoteza haki hiyo, mambo yote yanayotokea kwenye mtaa wewe unakosa uhalali. Mwisho wa siku unabaki kujilaumu ya kwamba laiti ungelijua kura yako ingeweza kufanya mabadiliko. Iko mitaa mingine wenye viti wa mitaa wenyewe wana uwezo wa kumobilize na kujiorganize, tukawa na mifereji mizuri kwenye mitaa inayopitisha maji. Lakini kwa nini haipo? Kwa sababu wenye viti wa mitaa nao hawapo kwa ajili ya manufaa ya wananchi, wako kwa ajili ya manufaa yao, na matokeo yao yamekuwa chanzo cha migogoro. Na namna pekee ya kuwaondoa viongozi wa namna hii ni kujiandikisha na kusubiri mwezi ujao kwenda kupiga kura, kuwachagua viongozi wazuri watakaowezesha kuunganisha nguvu kutoka kwenye ngazi ya serikali ya mtaa kwenda moja kwa moja kwa serikali kuu. Tukiacha hivyo, kero hizi ambazo zingeweza kutatuliwa na mitaa zitarundikana, zitaenda kwenye kata, zitaenda kwenye wilaya, na mwisho wa siku inakuwa mpaka Mheshimiwa Rais akipita watu ndio wanapata sauti kwa kero ambayo ingeweza kuisha kwenye ngazi ya mtaa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja kwamba changamoto ya mvua sasa hivi inaweza kuwa mojawapo ya kukufanya wewe ukaona uvivu kwenda kujiandikisha, lakini wasii ya kwamba tukajiandikishe. Leo ni tarehe 9, zoezi limeanza jana. Tujiandikishe, tuhakikishe ya kwamba tunakamilisha kuwa na sifa ya kuwa wapiga kura, lakini pia viongozi wenye sifa na wenye uwezo kwenye vyama mbalimbali wakajitokeze, na taarifa nilizonazo tayari CCM wameshatangaza tarehe yao ya kuchukua fomu. Kwa nendeni mkachukue fomu ili mje tusaidiane kuijenga Tanzania yetu, kujenga mkoa wetu na kuondoa makero mengi yaliyoko kwa wananchi ambayo yangeweza kuondolewa zaidi kama watu wote tungefanya kazi pamoja. Ndugu zangu, leo tumekutana hapa kwa ajili ya mfumo utakaotusaidia kuongeza uwajibikaji. Na mfumo huu imekuwa ndoto yangu ya muda mrefu, baada ya kukaa ofisini na kuona watu wengi wakiwa wamejaa ofisini wakitafuta majibu kwa mambo ambayo yangeweza kutatuliwa katika ngazi ya mitaa, kata na hata na baadhi ya wakuu wa idara. Na hii ikapelekea kuona kuna mahala mambo hayaendi vizuri, na ndio nilichukua jukumu la kuwaita vijana wenye uwezo wa kuandaa mfumo utakaonisaidia kupima uwajibikaji wa watendaji na viongozi walioko katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kata na hatimaye mitaa. Nitakumbuka tuliwaita vijana wengi wakaja pale ofisini na tukafanya uchambuzi wa kuwaeleza ya kwamba nini tunahitaji, na wao wakaandika namna ambavyo wanaweza kutengeneza mfumo. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zetu wa DIT, ndio walioibuka kidedea na kuwa washindi wa kututengenezea mfumo ambao leo tunauzindua ikiwa ni sehemu mojawapo ya kutafuta majawabu ya changamoto tulizonazo katika utendaji wetu wa kazi. Kwa nawapongeza sana wataalamu kutoka DIT, nikiwa natambua ya kwamba vijana wote waliokuja ofisini kupitia idara yetu ya mawasiliano pale walipata nafasi ya kuhojiwa na kuona uwezo walionao, lakini wengi ni vijana wazuri na walionyesha expertise ya hali ya juu sana, lakini DIT waliweza kufiti kwenye mfumo ambao na sisi tulikuwa tuna ndoto nao ya kwamba hawa wanaweza kusaidia. Kujenga mfumo sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, inahitaji utaalamu wa hali ya juu, inahitaji majaribio mengi, inahitaji ushirikishwaji wa watu wenye sekta mbalimbali, na hatimaye kufikia hatua leo tunazindua mfumo wetu wa kupokea malalamiko au kero au changamoto ambazo wananchi wanazipata kupitia mamlaka mbalimbali za uongozi. Ndugu zangu, kifupi chake ni nini? Sisi kama mkoa tumeamua kuwa accessible, sio tu kuwa available. Unaweza ukawa unapatikana kwenye mahala ya kwamba Makonda yuko Dar es Salaam, lakini namna gani ya kumfikia ndio changamoto. Kwa sisi tumekubali badala ya kuwa tu tuko Dar es Salaam, tumeamua tufikike kirahisi. Na namna ya kufikika kirahisi ni kupitia simu yako ya kiganjani, ewe mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo sasa una uwezo wa kuandika malalamiko yako yoyote yale.
Aidha ni kwenye ardhi, ni maji, ni polisi, ni afya, ni barabara, ni elimu, chochote ambacho unakiona hakiendi sawa, ambapo kipo kwenye mitaa yenu, kingekuingiza gharama ya kusafiri kutoka mtaani kwako, kama ni Goba au kama ni Mbezi Mwisho au kama ni Tangi Bovu au kama ni Kibamba au kama ni Gongo la Mboto, ukalazimika kusafiri. Wakati mwingine unafika kwenye ofisi humkuti huyo kiongozi ulioenda kuongea naye. Na ziko nyakati zingine unafika kwenye ofisi unapewa promises, njoo kesho, njoo kesho kutwa, mara unaambiwa faili lako halipo, mara unaambiwa jambo hili tumeshaishughulikia limeshaisha, lakini majibu huna. Kwa tumefikiri njia bora zaidi ya kukupunguzia usumbufu ni kukupa mfumo utakao kuwezesha wewe kufikisha taarifa zako kwa wakati. Na mfumo huu sasa si kwamba zinafika tu taarifa. Ndio maana Lasa ameongelea habari ya automation. Maanake taarifa inapoingia moja kwa moja inaenda kwenye idara husika. Na haiendi tu kwenye idara husika, bali viongozi wa juu wa mamlaka ile idara wanapata nafasi ya kuona. Na sio tu hivyo, nami kama mkuu wako wa mkoa napata kujua ya kwamba malalamiko fulani yamefikishwa tarehe fulani na mhusika ni mtu fulani, na kama hayajatolewa maamuzi, hatua zijachukuliwa, nami napata kujua na kuchukua hatua kuiona idara fulani imechelewa au inacheleweshwa au imekuwa sehemu ya kero. Lakini si hivyo tu, tunapata kujitathmini pia idara gani inaongoza kwa malalamiko. Lakini kubwa kuliko, wewe mhusika mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam utapewa taarifa ya mwenendo wa mchakato wako na hatua stahiki iliyofikia bila kuwa na usumbufu wa kutoka nyumbani na kwenda ofisini na usimkute mhusika uliokuwa unamtafuta. Tumeamua kufanya hivi tukiamini ya kwamba Dar es Salaam imeunganishwa. Kwanza tunao mtandao mkubwa kabisa wa fiber, lakini pia tunao data center ambayo ina uwezo mkubwa wa kutunza taarifa zote. Lakini pia sisi kama serikali tuko kwenye mfumo wa e-government. Ni urahisishaji wa mawasiliano baina ya mwananchi na viongozi wake ili tuweze kufika kwenye hatua ya kuleta mafanikio ya pamoja. Kwa ni matumaini yangu mfumo huu utatusaidia na utawasaidia wananchi, lakini mwisho yote utatusaidia na sisi kupima watendaji wetu, idara ipi inafanya kazi vizuri. Na wewe mwananchi ukifika kwenye ofisi yoyote ile, hata kama ukijibiwa vibaya, wala usipoteze muda, ingia tu kwenye simu yako na namba tutaitangaza, andika. Inawezekana ni message, inawezekana ni kwa mfumo wa, kwa sababu tutakuwa na program maalum kwenye simu zenu, mta download, mta install. Wewe andika tu, nimeenda kwenye idara fulani, nimekutana na bwana fulani, majibu yake sijalizika nayo, jambo langu limekaa kwake zaidi ya miezi 6, ninazungushwa tu. Jambo lenyewe ni lipi? Linahusu ardhi, linahusu maji, linahusu barabara, linahusu elimu, linahusu kitu fulani. Basi na sisi tutachukua hatua ya kushughulika mara moja na kuhakikisha unapata majibu yako kwa wakati. Usumbufu wa kuja kwenye ofisi zetu utapungua, lakini utapata huduma nyumbani kwako hapo hapo. Naomba nirudie tena, lengo letu ni kuhakikisha kwamba mwananchi unahudumiwa hapo hapo nyumbani kwako kwa kupitia simu yako, badala ya kuhangaika kusafiri kwa umbali mrefu na kumtafuta mtu ambaye usimkuta hata ofisini. Lakini sio hivyo tu, inakuokolea gharama, na ikibidi kama kuna jambo linahitaji ushahidi, basi utapigiwa simu na kuombwa ufike kwenye ofisi husika kwa muda, wakati na muhusika ukiwa unakutana naye moja kwa moja. Lengo letu tumeambiwa na Rais Magufuli, tutatue kero za wananchi, na tumekuja na njia mbadala ya kurahisisha kupata malalamiko ya wananchi na namna ya wao kupata majibu yao kwa wakati. Sambamba na hilo, naomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam utumie mfumo huu kutupa pia taarifa za kiuhalifu. Kama kuna matukio mnayoona ndani ya mitaa yenu, tujulisheni. Lakini pia tutumieni mfumo huu kutupa taarifa za maendeleo ya miradi iliyoko kwenye mitaa yenu. Kama kuna mkandarasi anasuasua, kuna soko halieleweki, kuna barabara haijulikani inajengwa vipi, kila siku mnaona kuna vifusi vinarundikwa, kuna taka hazizolewi katika mitaa yenu, lakini kila mwezi au wiki mnalipa pesa ya taka. Chochote ambacho mnakiona kipo kwenye mtaa wenu na kinawakera, hakiwapi amani na kilipaswa kushughulikiwa na watumishi wa umma katika ngazi za mtaa, kata, tarafa, wilaya, mkoa, Naomba pia msisite kutujulisha. Tafasiri yangu nyingine nyepesi tu, nataka niwe na taarifa zote za mkoa mzima kwa wakati mmoja. Hiyo ndio sifa moja ya kuwa kiongozi. Kiongozi lazima uwe unajua, usikae pahala unaambiwa kila kitu kinaenda vizuri, kumbe uko site mambo hayaendi vizuri. Na watu wa kunijulisha ni nyinyi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mimi rasi na wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi watapata fursa ya kuona, na wakuu wa idara. Na kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunatathmini idara gani imefanya vizuri na apewe pongezi, idara gani haijafanya vizuri na changamoto zipi zimepelekea idara hiyo kutokufanya vizuri, ili kwa pamoja tuweze kushikamana na hatimaye tuwahudumie vizuri wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania mliomwamini na kumchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli, nasi tukapata ridhaa ya kuwa watumishi katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Basi nakushukuru, lakini nawashukuru sana wataalamu wetu ofisini kwetu, nawashukuru pia ndugu zetu wa DIT kwa namna ambavyo tumeunganisha nguvu, na kama ambavyo tumesema programu hii au mfumo huu tunaenda kuinstall pia miradi yetu yote tulionao katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa zote za miradi ya mkoa zitaingia kwenye mfumo huu wa mawasiliano wa hii teknolojia yetu, kuhakikisha kwamba hakuna mradi unachelewa, lakini si tu kuchelewa, taarifa sahihi zinakuwepo na ufuatiliaji unakuwa mrahisi zaidi, badala ya kuwa unashangaa ya kwamba mradi fulani unajua unaendelea, kumbe ukienda site mradi hakuna kinachofanyika. Hii nayo itasaidia sana kukamilisha zoezi hilo. Kwa ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ninaomba muupokee mfumo wetu na mshirikiane na sisi tuweze kukamilisha kuwatumikia vyema. Ni matumaini yangu ya kwamba kila mmoja wetu atashiriki, na ni rahisi tu, simu yako ulionayo, kwa sababu kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kila mtu ana simu hapa, sio jambo gumu kutoa taarifa dhidi ya mambo ambayo unayaona hayaendi sawa, kwa sababu vinginevyo tutakuwa tunasubiri mpaka viongozi wetu wakubwa wakija ndio tunasimama pale, Mheshimiwa Rais, hapa tuna kero, kero yenyewe ni 1, 2, 3. Rais anashangaa kwamba mtendaji wa mtaa hajui, mwenyekiti wa mtaa hajui, diwani au mtendaji wa kata hajui, idara husika. Sasa anaitwa pale mkurugenzi, anaulizwa, bana, hii kero unaifahamu, kwa nini hamjachukua hatua? Anasema mheshimiwa, na mimi ndio nasikia leo. Sasa tunataka tusikie kero zetu zote katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa kupitia mfumo huu ambao leo tunauzindua, ili hata viongozi wetu wakubwa wakija tusiwe na sababu ya kusema leo ndio nasikia. Lakini pia na nyinyi wananchi mtoe ushirikiano kwa kutupa hizo taarifa, ili hata akija kiongozi mwambie nilishatoa taarifa pia kwenye mfumo uliozinduliwa na mkuu wa mkoa, lakini sikupata majibu sahihi. Na pale hatutakuwa na sehemu ya kujitetea, kwa sababu itaonekana tayari tuna uzembe usioweza kuvumiliwa. Basi nafikiri nimejitahidi kujieleza lakini naamini na nyinyi wananchi kupitia vyombo vyetu vya habari mtatuunga mkono katika jambo hili. Lakini nisisitize tu kwamba mfumo huu ni mwarobaini wa matumizi sahihi ya teknolojia. Simu yako ulionayo inaweza kusaidia kutatua changamoto ukiwa hapo hapo ulipo. Simu yako inaniunganisha mimi na wewe, rasi na wewe, wakuu wa wilaya na wewe, madasi na wakurugenzi na wewe. Tafasiri yake ni nini? Simu yako inafanya jambo lako linafika kwa wakati pasipokuwa na gharama kubwa ya kupoteza muda, kusafiri mwendo mrefu, na mwisho kutokumkuta hata yule aliyekwenda kumwangalia ofisini. Ninaomba sana tutumie mawasiliano yetu haya katika kuboresha huduma zetu za umma na hatimaye tuweze kuwapa huduma bora zaidi na zenye tija zaidi. Sasa tumeamua kuhamia Kiganjani, na Kiganjani tutakutana na wewe, na wala hauhitaji appointment. Simu yako itafikisha mambo yako ofisini kwetu, nasi tutakujibu na kuyafanyia kazi kwa wakati, ili upate huduma ambayo Dr. John Joseph Pombe Magufuli alikusudia ya kuboresha ufanisi wa utoaji wa huduma kwa umma na wananchi mkanufaika na serikali yenu ya awamu ya tano. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.